Safi mtazamaji, karibu tena katika YouTube channel yetu, kituo nambari 1 kinachozidi kukuletea taarifa za siasa nchini Kenya. Naam, mtazamaji, leo hii kwa kweli kuna habari ambazo zimeweza kuibuka kuhusiana na pendekezo jipya ambalo wabunge wameweza kulibuni. Wameweza kumwomba Mheshimiwa Rais William Ruto kulitilia maanani, hasa kutokana na tatizo nzito linalozidi kushuhudiwa huko North Rift. Ila mtazamaji, kabla nikufahamishe zaidi, ningependa niweze kukuomba uweze kuchukua sekunde yako moja kwa kubonyeza alama ya subscribe na alama ya notification. Naam, mtazamaji, kwa kweli kumeweza kuwa na ongezeko la ukosefu wa usalama katika eneo la bonde la Ufa. Hivyo basi wabunge wengi wameweza kuona ni vyema endapo Mheshimiwa Rais William Ruto ataweza kubuni kikundi cha wizara ambayo itaweza kuwa maalum kwa masuala ya uhalifu kaskazini, na pendekezo hilo limeweza kupendekezwa Mheshimiwa Fred Matiangi kupewa jukumu la kuongoza kitengo hicho. Sote tunafahamu kwamba Mheshimiwa Fred Matiangi aliweza kuhudumu vyema chini ya uongozi wa serikali Jubilee iliyokuwa ikiongozwa na Rais mstaafu Uhuru Kenyatta, ila sote tunafahamu kwamba kwa muda mrefu hivi sasa kumeweza kuwa na habari ya kwamba huenda Mheshimiwa Fred Matiangi kurudi katika uongozi wa serikali Kenya Kwanza, ila sio kwa wadhifa Mheshimiwa CS Kithure Kindiki, bali leo hii imeweza kufichuka ya kwamba bunge kutokana na wao kuomba uongozi serikali Kenya Kwanza kubuni ofisi ya Mheshimiwa Fred Matiangi kwa ajili ya kuwa kiongozi ambaye ataweza kuendesha operesheni ya kumaliza uhalifu katika eneo la bonde la Ufa. Je, mtazamaji, mtazamo wako ni upi? Nifahamishe maoni yako katika sehemu ya comment section, na pia ningependa uweze kusubscribe kwa channel hii kwa taarifa zingine hapo baadaye.